Leo tunakuja na habari njema. Rais wa CAF ndugu yetu Motsepe amelizia kuja kufanya mkutano wake wa kamati tendaji hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Na leo tunavyoongea tarehe 9, leo tarehe 9, timu yake ya secretariat inaanza kuingia katika jiji letu la Dar es Salaam na tarehe 10, na mkutano wao huu utafanyika tarehe 13 hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Hayati. Tumeona tuwape habari hizi njema kwa sababu ni fursa kubwa, lakini pia ni diplomasia iliyojengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na kuiwezesha Afrika kuiona Tanzania ni moja ya nchi salama na yenye mchango mkubwa katika sekta ya mpira na kufikia hatua ya kuamua kuja kufanya mkutano wa kamati tendaji katika mji wetu wa Arusha, wa Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya utendaji na upitiaji wa mambo yao na mipango yote ya michezo ya Afrika nzima kwa mwaka 2026. Habari hizi ni njema kwa sababu pia viongozi hawa watapata nafasi ya kupata taarifa ya maendeleo tulionayo na hatimaye kutoa kauli juu ya nini kitaendelea kufanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ugeni huu kwetu ni mafanikio makubwa. Kwanza, kama sekta ya michezo, wanapokuja viongozi wa mpira wa Afrika kuwatembelea, maana yake mnapata pia technical support, mnapata ushirikiano baina ya timu yao na timu yetu, lakini pia na kuhakikisha kwamba standardi zote za CAF zinatimia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kama ilivyo ada, tutawapokea katika uwanja wetu International Airport, Terminal 3, lakini wakielekea katika hoteli watapita kwenye barabara yetu ya kutoka airport kwenda hotelini. Kwa na imani ya kwamba wananchi watatupa ushirikiano mkubwa wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Albert Chalamila kuhakikisha kwamba jiji letu na mazingira yetu yana reflect ukubwa wa taifa letu na heshima ambayo imejengwa tangu misingi yetu ilivyoasisiwa na kina baba wa taifa na mzee wetu Amani Abeid Karume. Kwa hiyo tumeona tuwape ujumbe huu ikiwa ni sehemu ya kuwatangazia kwamba mkutano wetu huu una add value kubwa kwa sababu viongozi hawa wakubwa wote wanaofanya maamuzi watakuwepo katika jiji letu la wapi? La Dar es Salaam. Kuwepo kwao huwezi jua, neema ya Mungu aweza katudondokea tukapata yale mlikuwa mnayauliza, tumejipangaje? Kwa sababu hizo zote ni mahusiano, ushirikishwaji na vigezo vingi wataviangalia ili kufikia hatua ya kuamua nini kifanyike wapi na kifanyike kwa utaratibu upi. Kwetu sisi tuliona ni habari njema ambayo tunapaswa kuwajulisha, na kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza wao wenyewe walitambua uwekezaji wake na kuamua kumpa tuzo, lakini cha pili kuendeleza kuwekeza katika sekta hii ya michezo, lakini tatu uimara wake wa kujenga diplomasia inayopelekea na sisi sekta yetu ya michezo kuendelea kuimeji kama one of the giant sector ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hii inatupa fursa kubwa kwanza kuona maendeleo na uwekezaji ambao Daktari Samia anaofanya, na hivi karibuni mtaona kwa takwimu ya hivi viwanja vinavyojengwa Arusha, Dodoma, hapa mabadiliko ya Dar es Salaam, hivi viwanja vya mazoezi takriban almost tunaongelea trilioni 1.276, na hapo hatujaongelea miundombinu kwenda kuzunguka hivyo viwanja kuwezesha mashabiki na wachezaji kuingia katika maeneo haya muhimu.